Mwisho wa somo hili utakuwa na uwezo wa kutengeneza program kama hii. Angalia inafanyaje. Niki double click, subiri. Anasema nimetengenezwa na Muharram wa NK, nina uwezo wa kujizalisha. Ndio nini? Njoo tuangalie. Yuko peke yake, si ndio? Angalia vizuri maeneo haya. Angalia nini alichokifanya. Kamleta mwenzie huyu hapo, mwingine huyu hapo, mwingine huyu hapo. Oh, alikuwa peke yake, sasa hivi toto nne. Sasa hii program unajua ni kirusi kivipi? Ukiweka katika folder ambalo kuna program.exe, maana yake kuna application ina uwezo wa kuzizalisha hizo program mara tatu yake au mara nne yake. Ndio nini? Yaani kama una program 10, hii program ukafanya makusudi, kwa bahati mbaya ukaibonyeza double click, atazitengeneza hizo program 10 kila moja mara nne. Kwa maana yake atakuachia program ngapi? 400. Kompyuta itajaa, si ndio? Twende. Take care. Tumia hili somo vizuri. Njoo tuanze. Tunatengeneza nini? Program ambayo itakuwa na uwezo wa kujitengeneza. Hili faili tutaliweka kwa watu wa coding, tutatumiana kule kwenye uwanja wetu. Kuna mwenzetu alituambia, mwalimu, ukitengeneza hizo code tupe tuwe tuna save hata kumbukumbu. Watu wanaweza kazi edit na vitu mbalimbali. Take care. Tumia vizuri kodi kama hizi. Upo eh? Kitu cha mwanzo utafungua file, uta create. Tutatengeneza mbegu ambayo ndiyo itatengeneza program zingine. With open, ndio kitu cha mwanzo utaambia with open nini? Atengeneze mbegu inaitwa ai.py. Na tunafanya nini? Tuna write of course. Tuambia ile file alifungue as AI kwa herufi ndogo hivyo hivyo. Kwa tuambia ai.write nini? Tuandikie hii kodi ndani ya hiyo file. Angalia mwingine anaweza kauliza sasa, kwa nini sisi tunatumia mfumo huu? Kwa nini tusifanye copy paste? Tutengeneze program tukaifanyia copy paste? No, hiyo sio nadharia. Sisi hatutaki roboti akopiwe apastiwe. No, tunataka roboti tumtengeneze upya kutokea from zero. Kwanza uwezo kumcopy robot, unamcopy vipi? Unamcopy vipi kupaste? Uwezo kumcopy paste. Una uwezo wa kutumia njia hiyo, lakini hii ni NK, sio kiprofessional zaidi. Twende kwenye njia ya kiprofessional. Tunatengeneza kutokea zero, tunapanda mbegu, mbegu baadaye inaota inakuwa. Upo? Okay. Nitamwambia andike nini? Ndani ya ile faili andike kodi ya print, aike kodi ya print, andike ndani yake. Okay. Kwa hapa tunamwambia ameakiwa vizuri. Kisha tutamwambia backslash n, hakikisha kodi yako unaipitia vizuri. Huyu kaandika kutoka hapa, hii ni kodi ya kuandikia. Kitu ambacho amekiandika ataandika hii kodi ndani ya program. Kwa hiyo kodi itakuja hivi hapa mwisho wake. Shusha mstari, tutengeneze kodi nyingine ambayo ili program ili user aone ule ujumbe. Unaweza tukamwambia abonyeze ujumbe au sio wenyewe tukiweka time.sleep isubiri kwa muda alafu ijikate. Akibonyeza ujumbe itakuwa bora eti. Okay, tutaambia abonyeze ujumbe. Kwa hapa mwisho nitamwambia aweke kodi nyingine pale chini inaitwa input. Nitaambia yes, sawa sawa input. Kwa maana atakubali bwana sawa. Okay, nitaambia na NK. Okay, nitaambia ujumbe huo umekaa kiugomvi ugomvi eti. Mwambie mimi nimetengenezwa na NK na nina uwezo wa kujizalisha. Wow. Kesi imeisha. Kwa hapa tuandike hizi kodi mbili ndani ya file.exe, ni file py. Okay. Of course usisahau anaenda kuweka wapi hii path, usisahau. Kwa maana ile faili ataenda kulishusha hivi kuliweka hapa kwenye folder letu la kiwanda. Utaweka kwenye folder ambayo mwenyewe unalihitaji. Kashatengeneza. Baada ya hapo anatakiwa atengeneze program file.exe kutokana na ile file. Kwa nitamwambia time.sleep, nitamwambia asubiri kidogo kama millisecond 500 hivi kuondosha error yoyote. Kawaida hii haiwezi katekelezwa ila baadaye kuisha, lakini inaweza katokea labda folder sijui file haionekani, hata mimi nimwekee millisecond kadhaa asubiri, kisha atengeneze program. Kwenye kutengeneza program utatumia hii code hii, umeona subprocess tofauti na OS. Hii subprocess ina uwezo mkubwa kuliko OS. Pia na yenyewe ina uwezo wa kucheza na hizi tunaita operating system. Kwa hapa ndio mwambie subprocess inaitwa subprocess.run, inakuruhusu kufungua program yote. Kwa hapa nataka afungue nini? Weka list, weka vitu ambavyo nataka vifungue. Nataka afungue program ya CMD. Kwa nini? Kwa sababu nataka tuandike zile kodi za PyInstaller kutengeneza file.exe. Kwenye C, ndio? Andika /c, kisha andika kodi ambayo nataka kuiandika, kuirun. Kodi ambayo nataka ni run ni PyInstaller. Ndio nini? Yaani nataka akifungua CMD aandike hizi kodi ndani. Meweka F kisha jina la program la faili, ambapo faili hapa ni ai.py. Kwa maana atachukua ile faili la ai.py Atalitengeneza. Upo eh? Tumemaliza hapo, kazi imeisha. Hapa huwa itachukua muda mrefu of course, lakini pia akimaliza mwambie asubiri kidogo, time.sleep. Sio lazima, ila tunaonyesha tu fundi ili zile step zisome. Ashatengeneza file. Kilichobaki sasa hivi anatakiwa akitengeneza file na atatengeneza folder hapa linaitwa dist. Atakiwa tu change path. Kwa hiyo mwambie change path, unaweza kumwambia os tena, mwambie yake hapa os dot path, change path. Kwa maana hapa anabadilisha path, anaenda kwenye ulimwengu mwingine. Anaenda kwenye nini? Ulimwengu mwingine ambapo unakuwa nini? Ni dist. Kwa hapo mwambie os.path, unaweza kaeka hivyo hivyo tu. Tunataka sasa aingie kwenye dist. Afanye nini? Hapa akifika kuna program atakutana nayo inaitwa ai.exe, icopy. Kwa tuambie shuttle, hapo tutatumia kodi ya shuttle dot copy nini? Mpe anachotaka kucopy. Anatakiwa copy ai.exe, kisha mwambie anaenda kuiweka wapi. Kwa hapa atakiwa aiweke kwenye hiyo path nyuma yake. Ukiweka hivi maana yake rudi nyuma mara mbili, arudi nyuma. Sio mara mbili, arudi nyuma sababu hapa ndo ulipo. Nukta nyingine maana yake arudi nyuma. Kwa anarudi nyuma anaipaste pale kwenye atarudi hapo kwenye link ya kiwanda. Ataipaste. Baada ya hapo nataka hizi faili azitume tunapohitaji sisi. Tunataka azitume kwenye desktop. Kasha copy kashaziweka. Okay, tunataka ili faili alitume kwenye nini? Kwenye desktop. Tuambia time.sleep. Angalau usiweke dakika moja moja sababu hii inachukua muda mrefu. Kila dakika moja, kila sekunde unaweka na inachukua muda, weka millisecond. Okay. Njoo tuchukue sasa hizi haya mafaili tuyaweke kwenye desktop. Kinachofuata hapa, mwambie abadilishe location, arudi tulipokuwa. Tunaandika hivi ili kujiaminisha. Unaweza kutumia sijui nukta kurudi nyuma, muda mwingine inaweza ikafeli ikakupa tabu. Madamu unabadilisha location na unacheza sana katika location mpya, ni vyema ukabadilisha kwa os dot nini. Kwa hapa nimebadilisha kwa os dot kwa maana tunarudi kwenye location ya kiwanda sasa. Atakiwa afanye nini? Kwanza anatakiwa afanye kitu kinaitwa os.rename. Ndio nini? Abadilishe jina la hii ai.exe aite, atatuandika hapa, nitakwambia kwa sababu gani. ai.exe aichange aite ai0.exe. Kwa nini? Kwa sababu tukitoka hapa nataka tu copy hili faili tulipaste kwenye desktop. Hii program tuipaste, tuicopy, tuipaste kwenye desktop. Tushaitengeneza, nataka sasa tuipaste kwenye desktop. Sasa kwenye kupaste iko hivi. Hii kodi yetu tunaitumia sisi kwenye Windows, mafaili yakiwa mawili unaulizwa swali. Kwenye kodi ipo hivyo. Maswali faili likiwepo sehemu ambapo anaenda kupaste atafeli, atakwambia ile faili mbona lipo? Hujaelewa. Umeona hapa? Tumetengeneza hapa faili inaitwa AI, ile faili origin. Tumwambia alicopy alilete hapa. Sasa hii anapokopi mara ya kwanza, akileta mara ya pili atakuta original lipo, atamwambia mbona original yenyewe lipo? Unanisumbua bwana. Atakata kazi kwa maana aendelee anasusa. Kompyuta sio kama mwanadamu. Mwambie wewe weka tu, kompyuta ile lazima umpe maelezo kabla hajaanza kazi. Upo? Okay. Yaani nataka maelezo yaandike mapema. Kwa hapa tunaambia sasa tuna rename kwa nini? Kwa sababu anajua kama folder faili ilipo kwa kuona jina ni lile lile. Kwa hiyo tukiongezea, tunataka tuongezee namba, tubadilishe majina, tunabadilisha jina, jina liwe lingine. Kila anapokopi jina liwe lingine. Sijui umenipata? Twende, njoo tuone unafanyaje. Kwa hapa tutatumia, baada ya hapa tutatumia loop for x in range. Range ya nini? Hapa weka idadi unataka mafaili yawe mangapi? 200, 300, 400, 500, 600, 110. Mimi nitaandika labda weka 250. Mimi nitaweka 250. Atatengeneza mafaili 250. Wow. Kwa maana kama kirusi kompyuta yako anaharibu, si ndio? Haribu ila anakutisha. Ila kama atakuwa mengi zaidi ataharibu. Au kila folder, kila program tukiweka ndani yake ijizae, maana yake ndio utaumia zaidi, kwa sababu kila unapobonyeza mara mbili inajizaa wengine, mara mbili inajizaa na kujizaa na kujizaa na kujizaa. Tunaweza kuweka humu ndani hiyo kodi, ila acha tuwasamee, tusifanye vitu vingi sana, mtu atalia. Kwa hiyo tuambia hivi, kinachofuata hapa sasa hivi nini? Kwanza anatakiwa afanye rename kisha copy. Kwa tuambia os.rename kwa mara nyingine hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ili name ya ndani ndio ambayo itafanya kazi ya kupata idadi kubwa ya hayo mafaili ambayo nataka kuyapaste, kuyacopy na kuyapaste. Kwa rename nini? Itakuwa AI 0. Sasa hapa isiwe AI 0, take care utaumia. Kwa sababu hapa kuna x, kwa hiyo ipitishe ndani x, mwambie x aipeleke kwenye AI x plus 1. Kodi imeisha. Weka hapa f na hapa weka f. Atakopi ai.x.
Kwa nini hapa si tuliita 0? Kwa sababu wakati anakuja hapa ataikuta AI haiko 0, na hapa range ya mzunguko inaanzia 0. Kila mtu anajua ni somo la chekechea kwenye programming kwa loop inaanzia 0 kwenye computer, si ndio? Kwa staili hiyo manake sisi tumwambia aifanye iwe 0 ili hapa x inapokuwa 0 aione AI 0.exe. Angalia usisahau extension utaumia .exe, na hapa ni .exe. Ndio tuangalie kuja kisha extension zinakuwepo, sababu bila extension hii program ina fail. Lazima umpe extension. Tumesema computer lazima umuelezee kila kitu. So unaandika tu bana, nenda kule utakuta kuna AI copy peleke kule. Hata wewe muda mwingine unachanganyikiwa. Mwalimu anakuambia download VS Code Google, unaenda kule unakuta kuna sijui VS Code Student, VS Code Pro, VS Code sijui Communication, VS Code sijui Multiple Developer, sijui Developer 3, Developer 20, Developer NK. Unajiuliza sasa hapa ni download iko wapi? Kwa kama angekwambia mapema usingejiuliza. Kompyuta inataka hivyo. Alafu hapa tuambia shuttle.copy, a copy ile faili. Faili gani? Ni hii kodi ya mwanzo hii. Hii. Chukua yote sasa unahitaji. Sababu hapa pia inahitajika vitu sehemu mbili. Ataicopy hii ai.exe ambayo itakuwa namba 1 kwa hapa. Ataipaste. Hakuna haja kumwambia hivyo, mwambie mpe tu hapa sehemu ya kuipaste. Kwa hapa njoo tumwambie sehemu ya kupaste kwa hapa. Tunataka ipaste kwenye desktop. Njoo tuchukue link. Link ni hii kwenye desktop, umeona? Au mwambie arudi nyuma kutoka hapa. No, mwambie tu mpe list imetosha, link imetosha hapa. Kwa maana atapita atakuja kwenye desktop ataipaste mara ya kwanza itakuwa ni AI1. Akija tena itakuwa ni AI2, ataipaste tena, akija tena AI3. Upo. Njoo tuweke uchelewaji ili tuone kinachoendelea. Ambia time.sleep. Angalia hapa sasa hivi una idadi nyingi, kwa lazima upige mahesabu. Ukisema aende kwa sekunde, manake katika mafaili 250 ataenda sekunde 250. Dakika ngapi hizo? Inafika sijui 5. Kwa hapa lazima uwe makini kwenye kucheza na muda. Hata ukiweka millisecond, manake utacheza dakika 3 unasubiri mafaili na copy itachelewa. Kwa hapa tumwambie millisecond 100 atakuwa mzuri zaidi. Kwa ndani ya sekunde kadhaa atakuwa amemaliza. Cheza na calculator. Huko mbele kodi itakuhitaji uwe mwana mahesabu. Upo, kuna njia tumezitengeneza za hatari, zina mahesabu ya hatari. Kwa uwezo kukimbia mahesabu kama programmer. Soma kidogo kidogo, 0 jumlisha 1 ni ngapi ujue. Take care. Kodi yako hapa inaonekana ina bug. Hapa umemwambia abadilishe jina kutoka 0 imekuwa AI1. Wewe ukimwambia a copy x, maana yake ata copy AI0, utapewa bug. Kwa hapa mwambie plus 1 plus 1 ili a copy ikiwa imetimia. Program imetimia. Kama unataka ufute ushahidi ndio nini? Mwingine hapa sasa hivi njoo tuirani program tuangalie nini inafanya sasa hivi. Hapa sasa hivi hakuna kitu, si ndio? Tukirani hapa utakuta kuna mafaili yanatengenezwa hapa na baada ya muda ataleta mafaili hapa. Run. Utakuta kaleta mafaili. Utakuta anaanza kuleta mafaili. Amazing. Hizo zote ni program unajua hizo. Yanapokifungua yote, subiri malize, tusifanye interruption. Hapo user anatazama anaona kompyuta yake, mbona sielewelewi vitu hivi vimetokea wapi? Kumbe watu washafanyaje? Washaingia kwenye kompyuta. Of course, mara nyingi mahaka wanatumia njia hii kukutisha wewe kama user. Haimaanishi kuwa eti hizi program ndo zinakuhaki. Haiwezekani akakuhaki kwa program ambayo unaiona. Kinachokuhaki ni kodi iko nyuma wewe uione. Ila hapa anakuoneshea tu kuwa bwana ya kompyuta yako tushaifika, ndo anakufanyia hivi. Kamaliza kurun, ukifuatilia hizo utakuta zinafika ngapi? 200 hizi. Umeona hizi 250, umeona? Anamalizia, kamalizia wapi huyu? 220, 46. Kifupi ishatimia. Yoyote katika hizo ukirun atakwambia hii program inajitegemea. Kwa anakwambia nini? Umeona? Mimi nimetengenezwa na NK, nina uwezo wa kujizalisha. Bonyeza kitu chochote kukata. Ambia okay. Hizi zote ni program zina kodi ndani na zinafanya kazi. Umeona? Unaweza ukafuta ushahidi kivipi? Haya mafolder yaliyokuwa ndani ukayafuta. Ila sio lazima, kwa sababu ataenda kukaa sehemu ambayo wewe utaficha, kwa sababu hii program unaweza ukaweka sehemu yote. Okay.
Nataka hii program baada ya kutengeneza ijikopi, maana wewe mwenyewe ndani weka kodi sasa za kucopy paste. Ile copy ambayo ile program ambayo tumeweka, kuna kodi ambayo tumeweka hapa. Hii ichukue hii iweke ndani, weka na path yake, umeshinda. Okay, hapa mimi navukaje usawa huu? Hapa kuna usawa wa users NK trainer. Kwa maana mtu mwingine jina yake sio hili, mimi nawezaje kuvuka hapa? Kuna kodi katika OS inakuruhusu kupata username. Utaandika hapa user, sije katuchanganya, atakuwa login kama ndo kodi ya kuingilia. Sasa os.get login, kuna kitu kinaitwa get login hapa. Chukua hii, inakuingizia jina la user kwenye hii variable. Imetoka C, hapa tunahitaji username. Hapa tutamwambia tuwekee login. Bila shaka hapa itakuwa tumekea F, hapa atatokea login. Vizuri. Angalia kama ilivyoandikwa hapa, chukua hii kodi ya kupata hapa, chukua hii. Maana hapa tunavuka tu ni NK trainer. Good. Kwa hapa tumepata NK trainer users, kisha NK trainer, kisha vuka. Maana tutapata jina la user. Njoo tuangalie kama tutashinda. Hii ina maana tukirun hii program itakuwa na uwezo wa kupaste data hapa. Run. Amazing. Wow. Tumeweza kuvuka eneo gumu katika programming la user. Vizuri, utakuta anafanyaje? Ana copy. Kama unataka kuimarika katika masomo ya programming na bado uko zero, hujui unaanzaje, jaza form, njoo uwe modern professional. Asanteni.